Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Haleluya, Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Oh, Farao mtu mubaya aliwatesa
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Haleluya, Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Aliwatesa wana Israeli.
Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Mtu mubaya aliwatesa wana Israeli.
Haleluya, Farao mtu mubaya
Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao, haleluya,
Mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Haleluya, mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Mwambie Farao saa imetimia.
Mistantion control mizala limaka. Ulimana, ulimana, amina, ulimana, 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 amina. Ota otala eza iwiwi ni mikaya ezala limaka. Ulimana, ulimana, uri Jezi. Oh hallelujah. Ozala edala ekai wini mizala limanda la costage otrere mizala limaka ambo ya contre. Jeni jeni mizala limanda la costa talalima. Aro aro alinganda ekai. Habari ya mozali kanda ya contre. Yesu uri umwami nta yindi mana ihwanye nawe. Ulimana, uri Jezi, ulimana, ulimana, uri Jezi. Ilili bili mili denia zaika yangi mikanda ya kontrere mizala tangu nyakati. Milima ni milima, itakuwa ni bonde katika mambo ya odala likanda. Nta yindi Mana ifite ubushobozi nk'Imana usibye wowe.
Mtu ambaye yuko
Ufite ubushobozi n'ubutwari, uri uwo kwizerwa no kwiringirwa.
kwamba mtu unaweza kumwombea mtu mwingine muda wa miaka 50.
Amen.
Mtu unaweza kumwombea mtu mwingine muda wa miaka 90. Ni kitu cha maana sana. Na kuomba bila kuchoka ni jambo la maana sana. Kuna wakati mwingine huwa tunaacha. Tunaomba na mwisho tunasema basi tuache. Kama nchi yetu ya Kongo, vita ambavyo vinaenda kila siku vinarudi. Kuna wakati mwingine watu wanaomba wanasema basi tumefika mwisho, tumwachie Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tuombe bila kikomo. Tuombe bila kikomo. Basi siku ya leo tufungue vitabu vyetu, tutasoma neno katika kitabu cha Yona. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yona, Jonas kwa Kifaransa, mstari chapter ya 4 mstari wa kuanzia 1:10 hadi 11. Tusikie neno la Mungu linasema nini? Yona 1:4, 1 hadi 11. Yona 4 nitaanza 1 hadi 11. Neno la Mungu linasema hivi: lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. 3. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. 4. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Hapo ndipo kwenye sije yetu iko hapo. Nasema, je, unatenda vyema kukasirika? Je, unatenda vyema kukasirika? Je, tuna haki ya kumkasirikia Mungu? Twende, neno la Mungu linaendelea kusema hivi: ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji Akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari huu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Amen. Tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, nina imani ya kwamba siku hii ya leo una neno la kuweza kutufundisha kwetu. Unajua ni wapi ambapo tunaweza kuangukia, unajua fikra zetu, na imani ya kwamba neno hili ni neno la mmoja wetu kati yetu siku ya leo. Nina imani ya kwamba neno hili ambalo tumeweza kusoma litaendelea kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho, kwa sababu sisi ni watu ambao ni wepesi sana wa hasira na si wingi wa huruma, lakini wewe ni mwepesi wa hasira na pia mwingi wa huruma. Ndiyo maana tunaomba Mungu utuwezeshe na utupe moyo wa huruma kama ulivyo moyo wako, kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi na mfalme wa amani. Amen. Je, unatenda vyema kukasirika? Je, una haki ya kukasirika? Je, nina haki ya kumkasirikia Mungu? Je, tuna haki ya kumkasirikia Mungu? Hilo ni swali ambalo Mungu alimuuliza Yona. Kweli ni vizuri, sisi wanadamu tumeumbwa na roho ya kukasirika. Hiyo ni mwanadamu, ni asili yetu. Mtu anaweza kukasirikia yeye peke yake, ninaweza kuwa ana hasira kwangu mimi mwenyewe nikifanya kosa, naona kwamba kosa ambalo nilifanya lilishafanyika, sina jinsi ya kufanya, ninaweza kuwa na hasira mimi kwangu mwenyewe na akajikasirikia. Amshaka kuona watu wanajipiga wenyewe. Mtu anajipiga mwenyewe kwa nini? Kwa nini? Mwanadamu. Mtu anaweza kumkasirikia mwingine kwa sababu amefanya kosa fulani. Mtu anaweza kukasirikia Sheria government unaweza kukasirikia kabisa kama hawakutendea haki yako ambayo unajua kwamba hii ni haki yako, hawakuipata, unaweza kukasirika. Kama kuna kitu kizuri ambacho ulikuwa unatarajia kwao wakakujibu tofauti, unaweza kukasirika na unajiuliza kwa nini. Ndiyo, mwanadamu ni hivyo, anaweza kukasirika. Na neno la Mungu linatuambia katika kusoma kitabu cha Waefeso 4:26 inatuambia kwamba tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Kumbe hasira na Mungu anaikubali. Tunaweza kuwa na hasira, lakini hasira yetu isisababishe tunatenda dhambi. Kuna wakati mwingine tunakuwa na hasira na inasababisha tunafanya dhambi, inasababisha tunavuruga nyumba, inasababisha tunaachana, tunavunja urafiki na mtu na tunakuwa maadui. Sasa hasira ikishavuka mpaka, inafika mpaka ng'ambo namna hiyo, unajua kwamba umevuka mpaka. Hiyo ni mwanadamu, na hata na mnyama inakuwa na hasira, inapigana. Lakini tunaombwa tuwe na hasira, lakini tusitende dhambi. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yona. Nafikiri nyinyi wote mnajua historia ya Yona. Historia ya Yona hata mtoto mdogo wanaijua na wanaipenda sana. Wanakuonyesha kwamba hata kwenye watoto wadogo wanaonyesha kwamba samaki ilimeza mtu. Sisi tunasema hayana, yaani nyangumi, na mtoto anapenda sana. Lakini kitabu hiki hakikuandikwa kwa sababu ya historia ya watoto, hapana. Ina sababu ambayo inaelekea jinsi Mungu anampenda mwanadamu kuliko vitu vingine vyote. Huu ni upendo wa Mungu ambao aliweza kuupenda, alipenda mwanadamu kuliko vingine vyote. Aliona kwamba Ninawi ambayo leo ni Syria, aliona kwamba kulikuwa hatari, sehemu ambapo kulikuwa kunaishi watu zaidi ya 112,000. Aliona kwamba watu wanaingilia katika giza, wanamwacha Mungu. Watu wanaacha Mungu, wanaingilia giza. Kuliko kumfuata Mungu, wanafuata giza. Hapa Sarepta hakuenei 120,000, hakuenei 112,000. Sarepta kwa mimi tuko nafika 2,000. Ilishafika 75 juu na hawa watu ambao wageni walikuja. Lakini kusema kwamba Mungu aache watu kama mji wa Sarepta wote waangamie tu hivi bure, haiwezekani. Na zaidi ujiulize, Sarepta nzima kuangamia, uchukue Sarepta na Lilio kwa mfano, ziangamie tu hivi, haiwezekani. Mungu aliona kwamba watu wa Ninawi waligeuka, wakaingilia, wakafuata miungu mingine. Mungu akasema, nitamtuma mtu ambaye ataenda huko kwenda kuokoa hii Ninawi. Na Mungu akaona kwamba Yona ndiye mtu ambaye atakwenda huko kwenda kuokoa nchi yote nzima. Akamwambia Yona, chukua njia uende Ninawi ukaokoe mji wako. Unaposoma anatuonyesha kwamba ukubwa wa Ninawi ilikuwa yetu muda wa kutembea siku tatu. Usifikiri mtu kutembea siku tatu kwa miguu ni na upana gani? Ni presque 100 km.
Waambie watubu wanirudilie mimi. Wakitubu nitawasamehe, kama wakutubu nitawaangamiza. Yona, kama jinsi mnajua historia, alikimbia akasema, hapana, mimi sitaki kabisa. Akakimbia, anataka kukimbia kuliko kwenda mahali ambapo Mungu alimtuma, alienda nenda Tarshishi. Anafika ndani ya bahari, anachukua behewa alipokuwa ndani ya maji, lakini Mungu naye akasema, nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Mafuriko yakawa mengi, watu wakakosa amani. Jamaa akakimbia, anataka kwenda kujificha chini, analala usingizi, eti pepo ukawa mwingi zaidi. Watu wakasema haiwezekani, ni lazima tupige kura tujue hii ghasia ambayo tumeipata leo imetokana na nini. Yona mwenyewe akakubali, akasema ndio, tufanye kura. Kufanya kura, wakamkuta kwamba ni yeye ambaye amekataa sauti ya Mungu, anataka kukufa. Wakasema basi, kwa hiyo tufanye nini? Hakuna jinsi nyingine ya kufanya, tuko ndani ya bahari. Na dereva aliona kwamba alikuwa ni mtu mzima, akasema basi acha nijikaze niende hata basi nje ya bahari, tumtupe nje. Mungu akasema haiwezekani. Upepo ukawa mwingi, jinsi wanakaribia kwenda nje, wapige hata karibu pembeni ya bahari, upepo ukawa mwingi zaidi. Wakasema basi hakuna kingine cha kufanya, ni kumtupa. Yona wakamtupa. Na yeye mwenyewe akasema basi mnitupe mimi. Wakamtupa ndani ya bahari. Kwa upendo wa Mungu, Mungu anatuma nyangumi inamchukua inamleta, anabaki ndani ya tumbo muda wa siku 3. Asikie habari, asikie pigo la Mungu. Lakini fikiri miujiza ya Mungu, mtu anakaa ndani ya tumbo ya nyangumi muda wa siku 3 na usiharibike na usikuliwe na samaki ndani ya tumbo. Jinsi anasikia mambo yanakuwa magumu na ndivyo anaendelea naomba Mungu amsamehe, na Mungu alimsikia huruma akamsamehe na akatupa nje. Samaki akamchukua, nyangumi akamchukua. Na mwisho alikubali kusema kwamba mimi nitaenda Ninawi niende kuwahubiri. Habari njema. Akachukua nafasi, Mungu akamsamehe, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Anamsamehe, anachukua njia, anaenda kuwahubiri wana wa Ninawi. Anazunguka muda wa siku 3, yuko ndani anahubiri, anasema tubuni dhambi, tubuni dhambi. Mungu ananituma hivi, mtubu dhambi zenu, na msipotubu mtaangamia. Watu wakasikia habari, wakasikia maneno ya Mungu mazuri, wakasema ikiwa ni hivyo basi. Mfalme wa hapo akakusanya watu, akasema tumesikia maneno ya Mungu, kumbe tukimrudia Mungu, Mungu atusamehe. Anawaonya watu, anasema basi kama ndivyo tutafanya hivi, tufanye mafungo sisi wote, hakuna kula, hakuna kitu chochote, na mnyama tunafunga, na mwenye alikuwa na ng'ombe na mbuzi, hakuna kula chakula, wanafanya mafungo. Fikiri mnyama wanafanya mafungo, lakini sisi wanadamu ambaye tumepata pumzi ya Mungu tunashindwa hata kumpa Mungu siku moja ya kufunga. Lakini Mungu akikupiga muda, akikupiga ugonjwa, unaweza kwenda wiki nzima huko mseruni na hakuna muda, na utaishi muda wa wiki mzima huko mseruni tu, unapata kumai kidogo kidogo tu na unaishi. Lakini huwezi kupata muda wa siku moja kufanya mafungo umuombe Mungu. Ukimwambia uje muombe Mungu usiku tu mmoja tu, basi unasema nashukuru. Mungu ni mwepesi, ni Mungu wa hasira, lakini mwepesi kumwomba. Mungu Anatuma ujumbe, ujumbe unafika Ninawi, watu wanakubali kusikia ujumbe wa Mungu, wanafanya mafungu. Mungu kwa sababu ni Mungu wa huruma, anasema basi acha niwahurumie watu wa Ninawi. Sikia sasa habari ya huyu mtu Yona. Kuliko kufurahi kusema sasa watu wameokoka, akakasirika. Namna gani unaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini unakuwa tena na hasira kwa sababu mtu ameokoka? Utakuwa ni mtumishi wa Mungu wa aina gani? Mungu anakutuma ujumbe, nenda umuonye mtu huyu aokoke, abadilike, atubu dhambi. Na ule mtu anatubu dhambi, lakini unatoka unaenda kukaa pembeni huko unachunguza tu, angalia kama Mungu sasa kamharibu. Sasa ni akili gani? Akili za binadamu. Sasa kazi Mungu amekutuma umeenda kuifanya, umeifanyia nini? Mungu anakutuma watu watubu, wamrudie Mungu, Mungu awasamehe. Lakini anaenda anafanya kazi muda wa siku 3, anatoka sasa, naenda eti akatoka akaenda muda, akaenda upande wa mashariki, akaenda kujikalia pale kwenye juu, iko nasubiri sasa, angalie jinsi Mungu atawapiga. Eti nataka sasa niangalie hasira ya Mungu jinsi Mungu atawachapa. Hiyo sio akili za mchungaji. Mchungaji ni mtu ambaye anawaonya watu watubu dhambi, na wakitubu dhambi basi inakuwa furaha kwake. Akiona kwamba watu wametubu anasikia furaha. Akiona kwamba watu wanakuja kanisani wanamtafuta Mungu anasikia furaha. Kuna mtumishi mmoja akaniambia hivi, akashinda anasema hapana, sasa wewe kama mtu anakimbilia kwako kuja kuomba msamaha, anakwambia kwamba alitenda dhambi, alimuua mtu. Sasa akaja kwako anakuomba muombee Mungu amsamehe dhambi. Sasa utamwachilia wewe, utamwitia polisi. Sasa hii sio kazi yangu. Kazi ya polisi si yangu. Yeye anajua kwamba alitendeka dhambi, alimuua mtu. Sasa anakuja kwangu kama mtumishi wa Mungu, nimwombee Mungu, Mungu amsamehe dhambi. Amekiri mbele za Mungu kwamba alimuua mtu. Kazi yangu ni kumwombea Mungu amsamehe dhambi, tunaishia hapa. Hiyo mambo mengine ya polisi ni kazi ya leta. Sina kabisa, siwezi kumuita tena polisi kwamba huyu mtu ameshatubu, njoo sasa mchukue aliua mtu. Anasema no. Tuko sasa polisi. Haiwezekani. Niite polisi tena namna gani? Sasa kazi yangu itakuwa ni kazi tena, kazi yangu itakuwa ni kazi gani? Kazi yetu sisi watumishi wa Mungu sio kazi ya kuwapeleka watu kwenye serikali. Hapana. Mambo ya kiroho inaisha kwa kiroho, na mambo ya leta hiyo ni mambo ya leta. Kama huko watafanya wao wenyewe wanajua kwamba watafanya uchunguzi, wanakuta kwamba walikuwa mtu alikuwa mtu, watamtafuta watampata. Lakini si kazi yangu mimi, siko security, si kazi yangu ya kwenda kumtafutia polisi. Hapana. Na huyu naye mtu anatubu, watu wote wanatubu, Mungu anasikia huruma kuwasamehe, anasema hapana, kweli wewe kabisa ni Mungu kabisa mimi nasikia hasira, nakasirika kabisa. Kumbe ni hivi ndio tunapigana wao. Mungu ndio tunapigana hivi. Imewezekanaje vipi? Ndio maana nilikimbiaga yangu, ndio maana nilitaka nikimbia. Najua kwamba wewe ni Mungu wa hasira, lakini ni mwingi wa rehema, unakuwa unasamehe sana. Alipo unaweza kusamehe dhambi kabisa. Inawezekana, imeanzaje? Anakasirika. Anabaki pale anachunga sasa, chungulia, angalia jinsi atawapiga. Anaona hakuna kitu. Mahali ambapo alikuwa anakaa Mungu akataka kumuonyesha, akampa mafundisho. Kutaka kumuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Eti kukawa ni wakati, ilikuwa ni wakati wa jua, Mungu akafanya miujiza kwake mahali ambapo alikuwa anakaa, naye alishajenga sasa nyumba kake ka majani, anakaa mle ndani kwa anasubiri kuangalia pigo huko. Eti Mungu akaotesha mti ambao ulimwekea kivuli, ambao tunaita mtango wala msimu, akaileta akaiotesha pale, ikamwekea kivuli. Ni wakati wa jua, akasikia kwamba anafurahi sana. Nafikiri ninyi wote ambao mmetoka katika nchi zetu, wakati jua linapiga sana, kuna jua linapiga, unasema kweli, nitafute basi nafasi ambapo nitaenda kukaa. Hapa Sweden wakati mwingine jua ikipiga, unakaa ndani ya nyumba, unasikia kwamba hauna amani. Mtu anakimbilia kwenye bahari, uende ukaa kwenye bahari kwa sababu ya jua. Lakini hili jua ambalo lilipiga lilikuwa ni jua kali sana. Kuna ndugu mmoja kutoka Malawi akakimbilia, akaenda akampeleka Australia. Mahali alifika huko Australia, akanipigia simu akaniambia, huko walipeleka ni moto, nimeamua kukimbia na hama, usitafutie, nakimbilia sehemu nyingine, sababu mahali ambapo walikupeleka huku kuna jua kali sana, huwezi kutoka ndani ya nyumba unaenda nje muda wa dakika 15, huwezi. Eti huwezi kukaa nje ya nyumba muda wa dakika 15, utazimia. Akaniambia hapana, tuliamua kutoka tukakimbilia sehemu nyingine ambapo pazuri ambapo kuna hewa nzuri. Huyu naye Yona, jua ilikuwa kali zaidi, mtango ukaota, akajisikia kwamba oh, so schön die Sonne. Akasema hapa ni pazuri kweli. Anasikia kivuli, anasikia kahali kahewa kazuri. Basi akafikiri kwamba itaendelea kuwa hivyo kila siku. Mungu wa ajabu anasubiri usiku, eti vidudu vikaja vikala ule mtango, ile msii ikaikula na ikaikata ikanyauka. Asubuhi tena anataka kwenda kuota, anakutana kwamba ile imetoka. Eti akasikia hasira mpaka sasa jua lilimpiga eti mpaka akazimia. Sikia, jua lilimpiga mpaka akafika wakati wa kuzimia, na akamwambia Mungu, basi afadhali nife kuliko kuishi. Sasa hasira ilipanda zaidi, eti afadhali nife mimi kuliko kuishi. Kisha inasema eti Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema ndiyo, natenda vyema kukasirika hata kufa. Eti natenda vyema kukasirika. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao hukufanyia kazi wala kuotesha, uliomea katika usiku moja na kuangamia katika usiku mmoja. Sasa wewe mtango ambao hukupanda, uliamka asubuhi ukaukuta umekuja na usiku mmoja ukatoweka, lakini unakasirika na si wako. Sasa kama wewe umekasirikia tu juu ya kivuli, sasa mimi itakuwaje kwangu? Kwa watu ambao nimewaumba kwa nguvu zangu, muda wa kazi nilifanya kazi muda wa siku 6 kumuumba mwanadamu, nilifanya kazi siku 7, siku 6 ya 7 nikapumzika. Sasa sio vema kwangu kumhurumia mtu kama huyu.
Amekubali kunililia mimi, kama amekubali kutubu dhambi na kunililia mimi, sio vema mimi kumsamehe. Lakini mpango ambao umeweka siku moja tu na si wako, lakini unakasirika wewe. Ndipo mkuki kwa nguruwe. Waswahili wanasema hivi, mkuki kwa nguruwe ni mfano wa akili ya binadamu pia. Anakasirika kwa sababu amependa kukimbia, jua inapiga tena, mahali amekaa anasikia kwamba ni furaha. Alikuwa anasubiri angalie kipigo cha watu wengine watapigwa na Mungu asiwapige. Sasa ilikuwa faida kwake, wala alikuwa amependa kazi nzuri. Wa kukasirika kwa sababu wengine wameokoka, sijui kama itakuwa vema. Na kama tutakuwa Wakristo wa namna hiyo, basi kumbe hatuna budi ya kufanya injili, hatuna budi ya kuwahubiri watu. Unataka mhubiri mtu aokoke, lakini apigwe fimbo. Aokoke lakini apigwe na adhabu. Hapana, Mungu afanyagi kazi kama hivyo. Na tunakuwa wepesi sana wa kusahau makosa yetu. Sisi wanadamu tunakuwa wengi kabisa wa kuona wengine makosa wengine, lakini yetu yanatushinda kuona. Huyu alikimbia Mungu, kwanza alifanya ugaidi, kukataa sauti ya Mungu, na Mungu ndiye alimuumba, akatoroka akamkimbia. Akasahau kwamba yeye Mungu alimsamehe kumuokoa katika bahari. Hangelikuwa Mungu mwenye rehema, angemwacha aende na mai, kwa sababu singeamini kwamba Yona angeweza kuogelea katika bahari na kutoka. Hapana, angekufia mle ndani. Lakini Mungu alisikia huruma, akaenda kumuona, akatuma hii samaki imumchukue ili imuokoe maisha yake, na Mungu akamsamehe. Lakini yeye hataki wengine wasamehewe, ni yeye tu binafsi tu. Ile ni egoism. Mtu anajipenda peke yake, mimi tu, lakini hapana wengine. Mungu nibariki mimi, lakini siwabariki wengine. Sasa utakuwa mtu wa aina gani? Utakuwa mtu wa namna gani? Hapana. Ikiwa Mungu alikubariki, Mungu awabariki na wengine. Tutakapobarikiwa sisi wote, hakuna mtu atamsumbua mwingine. Mama alishapata shortcut, hata mwambia tena, hata mwambia baba tena pashu samei na Basi baba uko huru. Uko huru. Na yeye pia iko huru pia. Hata kitu atalona atambia unaweza kunipatia nifungue hapa nikimbie nende niemee kitu fulani, ninunue kitu fulani, ndio ashughuli. Yeye peke anaenda. Kama ungali unasinzia yako, nataka yako msingisi, unajilalia yako bila shida. Lakini ungali nataka kazini, nataka unifikishe pale. Oh. Sinakuwa ni shida. Sasa utachukia namna gani wakati Mungu naye anawambariki wengine? Hapana. Tuwe watu ambao tunakuwa ni Wakristo tumeokoka kweli kweli. Mungu akikubariki, muombee mtu mwingine, Mungu naye pia mubariki. Yona, Mungu alimwambia ya kwamba kweli naona kwamba wewe hauna huruma. Hauna huruma.
Unakasirika kwa sababu ya mti ambao hukuupanda, lakini huoni mafaa ya watu zaidi ya 120,000 ambao unataka kuangamia. Kweli Mungu atusaidie sana. Mungu atupe moyo wa upendo. Mungu atuokoe sana. Najua labda una hasira, ndio unaweza kuwa na hasira yako jinsi unapenda, lakini hautamgeuza Mungu, hautamgeuza Mungu. Hata ungelikuwa na hasira ya aina gani, huwezi kumgeuza Mungu. Kitu ambacho naweza kufanya kwa Mungu ni kumwomba Mungu msamaha na kumwomba Mungu, Mungu mtendee hiki, nisamehe. Kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema kwamba Mungu hana mshauri. Mungu hana conseiller. Hakuna mshauri. Lakini anapenda watu wote ambao wanaomuomba. Ukimuomba atakutendea. Tunajua wana wa Israeli walifanya dhambi. Wana wa Israeli walitenda dhambi, lakini walipomrudilia Mungu, Mungu aliwasamehe kwa sababu ya Musa. Musa alienda mbele za Mungu akamwomba Mungu. Mungu anajawa na hasira, anasema haiwezekani, nimechoka kumuumba mwanadamu, ni lazima nimwangamize. Haiwezekani mtu ambaye nimemtoa katika nchi ya Misri namuokoa, lakini anitende dhambi. Mungu akasikia hasira sana, akasema kwa hiyo naomba sasa hawa watu wote waangamie. Musa akamwambia Mungu, haiwezekani, nisikilize na mimi. Ikiwa ni wewe ambaye umenituma, ulinituma nende niwaokoe hawa watu, naomba ukubali kuwasamehe. Wewe Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, ukumbuke yale ambayo uliwakubalia mababu za hawa watu. Ulisema kwamba utawabariki na hautawatenda mabaya. Sasa itakuwaje kwangu mimi nilienda kuleta watu, kisha ije kuandikwa historia kwamba nilienda kuwaleta waje wafe wote waangamie? Hausikii kwamba lakini kwamba ina mimi itakuwa ni aibu kwangu? Mungu akasikia maombi ya Musa, akakubali kuwasamehe watu. Kwa sababu ya nini? Musa alimuomba Mungu, lakini hakumuoblige, hakumlazimisha, lakini alimuomba kwa huruma zake. E Mungu, kumbuka, kumbuka ya kwamba ni wewe umenituma, kumbuka ya kwamba ni wewe umeniteua ili kuwaokoa hawa watu. Sasa kwa hiyo itakuwa ni aibu watu ukisikia kwamba ni wewe umenituma, kisha tena wewe huyo huyo tena unawaangamiza wale watu ambao ulisema kwamba utawaokoa, unakuja kuwamalizia jangwani. Mungu akasikia akasema, kweli una ukweli, nasikia maombi yako. Na Mungu akabadilisha, akawasamehe. Na sisi pia vivyo hivyo ni lazima tumwombe Mungu msamaha. Yeye ni mwingi wa rehema. Basi usiku wa leo nitaomba tuombe Mungu atusamehe kila mmoja wetu, kila mtu na dhambi yake. Unajua ni wapi ambapo umeangukia. Mimi sijui, lakini wewe mwenyewe unajua, wewe na Mungu wako. Mungu aweze kukusamehe. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Isaya 55, Isaya 55:7. Neno la Mungu linasema hivi, eti mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amena.
Basi kwa hiyo tuwe watu wenye huruma na tuwe watu wenye kumrudilia Mungu, tuwe watu wenye kujuta tunapotenda dhambi, tunamrudilia Mungu. Yeye yuko tayari kwa kutusamehe. Hiyo hiyo kitabu ya Yona 3:10 neno la Mungu nasema kwamba eti wana wa Ninawi walimrudilia Mungu, eti Mungu akabadilisha mawazo yake mabaya kwa ajili yao na akawatendea mema. Nasi pia vivyo hivyo, Mungu yu tayari, Mungu yu tayari kwa kutusamehe kwa yote ambayo tumeweza kumtendea, hata ingelikuwa mabaya ya aina gani, yuko tayari kutusamehe. Mungu atubariki sana. Amen. Basi tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.